Nilikubali kupewa jina na wakanipachika jina moja, wakawa wananiita Dikupatile. Wakaniita jina Dikupatile. Kwa kweli nilikaa katika kile kijiji kwa miezi mingi sana, lakini hata siku moja sikuwahi kuona ndege, ila usiku nasikia ndege zinapaa. Kwa vile ndani ya moyo wangu nilikuwa kama nimefumbazika, sikutamani kuuliza. Siku moja kulikuwa na sherehe kijiji cha pili. Wenzangu wale wasichana pamoja na wale wazee wengine walichaguliwa wazee kama 10, na mimi kijana nikiwemo, twende katika hiyo shughuli ya huko, maana yake ni shughuli ya kijiji. Bibi mmoja ambaye yule mwenyeji wetu ndio mtengeneza ndege aliniita na kuniambia, "We Dikupatile, unapokwenda huko utakutana na mtu, nataka nikupe salamu yangu umfikishie huyo mtu, na usisahau hata kidogo." Nikamkubalia yule bibi kwa vile yeye ndio niko pale kwa muda mrefu na kaa kwake. Kiukweli tulikwenda mpaka katika hicho kijiji, zikawa zinapigwa ngoma za tamaduni. Ngoma zilipigwa sana, zilipigwa sana ngoma. Kuna bibi mmoja alikuwa ananiangalia sana katika zile ngoma, sana sana. Yule bibi akanifuata akawa anaongea na mimi, ananiambia jinsi tamaduni za kwao jinsi zilivyo na kile kijiji jinsi kilivyo. Yule bibi akanambia, umekuja kuna kitu umesahau, lakini mimi nataka nikukumbushe. Ukifika katika kijiji chako peleka mzigo. Lakini yule bibi alivyokuja alikuwa hana kitu chochote ndani ya mwili wake wala katika mkono wake. Lakini akaniambia ukifika peleka tena salamu hizi. Nikajiuliza, kule nimepewa salamu na huku tena napewa salamu nipeleke, kuna nini? Basi katika zile ngoma kulikuwa na msichana mwingine naye akawa ananitizama sana. Akasogea karibuni akanambia, bwana, mimi nimevutiwa kuwa na wewe. Nikamuuliza, wewe ni nani? Akanambia, mimi jina langu naitwa Kidawa na naishi katika kijiji kile kile ulichotoka, lakini mimi huwa siruhusiwi sana kutembea. Nilitamani kutaka kujua, lakini ghafla yule Kidawa aliitwa na babu yake. Basi asubuhi ilipofika, ngoma zilikuwa tayari zishakwisha, tunaelekea tena kijijini. Mkubwa wetu wa kikosi alituita tuambie, sasa unarudi tena kijijini. Nilipofika kijijini nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Nilikuwa na wenzangu wananiambia, mbona unaanza kunuka? Sasa nasema mbona mimi sisikii harufu siku ya kwanza. Ikapita tena wiki, nikaanza kunuka na shangaa mwili mzima funza wanaanza kunidondoka. Kiukweli nilianza tena kukumbuka mengi sana. Nikaanza kukumbuka yale ya kule ambayo yalitoka mara kwanza. Moyo wangu ulijawa hofu, moyo wangu ulijawa sana simanzi. Funza wanatoka ndani ya mwili. Funza wale sio wa kawaida. Hata wenzangu hawakutamani kukaa na mimi. Ghafla likipigwa la mgambo, likilia lina jambo. Inabidi mimi sasa wanitenge. Ndipo mzee mmoja akaja akaniuliza, wewe unajua kwa nini unanuka? Nikasema sijui. Mara ghafla yule bibi akatokea. Nilikuagiza mjukuu wangu uende kwa yule bibi. Baada ya kufika kwa yule bibi, umwambie kwamba mimi ndo niliotumwa mzigo. Na yule bibi ndio naye alikwambia nenda, ukifika mfikishie ule ujumbe, lakini wewe hukunifikishia. Sasa ulichokibeba hizo zilikuwa nyama za binadamu, ulibebeshwa ndani ya mwili wako. Kwa hiyo hizo nyama zishaoza, ina maana huo mzigo ulitumwa ili uniletee mimi. Nilijishangaa ghafla napiga makelele kama chizi. Ndipo hapo nilipodondoka. Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la simanzi. Napita majaribu ambayo sijatakiwa kupita. Kiukweli, Kweli mimi nimeumbiwa tu matatizo kila siku. Nikawa nasema peke yangu, nguvu zimeniisha.